Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ibn Batuta TV, kwa hapa tulipo leo ni tarehe 23 mwezi wa 7. Wallahi alhamdu, tumetoka tarehe 16 Tanzania, tumeanzia upande wa Madina, tumeenda kutekeleza ibada za msikitini pale, kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzuru maeneo ya kihistoria, pia tukapata kuswali katika kibustani cha peponi ambayo ni raudha min riyadhil janna. Wallahi alhamdu. Baada ya hapo juzi tulitoka Madina kutumia treni ya umeme, na kwa mwaka huu alhamdulillah muutamiruna wetu wageni wa Allah wameweza kupanda treni ya umeme na wamepanda business class ambayo ilikuwa ni nzuri sana, wallahi alhamdu. Na kila umra na kila haji huwa tunaboresha Ibn Batuta Tours Limited, tunaboresha huduma zetu ili kumfanyia wepesi mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapofanya ibada yake, yani asiwe anawaza kitu kingine ila awaze ibada yake tu, apate kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, aifanye ibada yake kwa utulivu na uweledi na ufanisi wa hali ya juu. Na hapa tulipo tuko Taif, tumekuja kutembea baada ya kumaliza ibada ya Umra. Allah atukubalie umra yetu. Tuko katika mji wa Taif, tumekuja kutembelea Taif, na hapa ni sehemu ambapo Sahabiul Jalil Abdullah ibn Abbas ambapo amezikwa hapa, alikuja akaishi hapa akawa anadarisisha na ni mufassir. Allah radhiyallahu anhu ambao alifia hapa hapa na kaburi lake liko hapa hapa. Kisha baada ya kutoka hapa tutaenda kuona sehemu ambayo inaitwa Masjid Addas. Mtume sasa anaenda kupumzika, akaa chini ya mti na akaletewa inab na Addas akapata kula, na Addas pia ni katika Manasrania ambao alikuwa anafanya kazi, alikuwa ni mtumwa wa Myahudi hapo, alikuwa anafanya kazi hapa, akamletea nini inab, zabibu, akapata kula Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Addas akapata kusilimu hapo. Kwa hiyo tunawapenda kuwakaribisha wageni wa Allah ambao wanatarajia kufanya umra zinazokuja miezi ya mbele, na sasa hivi kila mwezi tumeweka umra, mwezi wa 8, wa 9, wa 10, 11, wa 12, wa kwanza mpaka umra Ramadhani. Zipo umra. Unakaribia ofisini kwetu City Mall, floor ya pili, ofisi namba S13, karibia ili uweze kupewa maelekezo. Na napenda kuona si sana Waislamu wa Tanzania tuwe tunapenda kujiwekea malengo. Kama mtu anaweza kutoka Ulaya akaenda kuangalia mnyama Serengeti na anayekaribia dola 60,000, jiulize swali sasa, wewe Muislamu, hii ni ibada, ni nguzo. Kwa nini usijiwekee malengo makubwa ya kujichanga? Kwa sababu kama mfano dola 6,800, milioni 18, 17, hizi mtu yote anaweza kachanga. Na kama wewe una uwezo wa kununua gari, kiwanja, kujenga nyumba, hii ni wajibu kwako. Ibada ya haji ni wajibu kwako wewe, usiangalie mtu mwingine, sawa? Uwezo unao, jichange uje kwenye ibada yako ya Umra na Hija kupitia Ibn Batuta Tours Limited, kampuni yako ambayo inakufanyia huduma, inakupa huduma bora kabisa. Karibuni Ibn Batuta Tours Limited kwa huduma iliyokuwa bora.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.